ومحيي العظام الرمم ومخرج الموجودات من العدم، خلق من صلصال كالفخار آدم، ونجى نوحا في السفينة من الغرق الذي عم، ثم قال للنار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وهي تضرم، وشفى نبيه أيوب مما كان عليه من ضر وسقم، وكلم موسى الكليم لميقات الإلهية والحكم، وأنطق عيسى في المهد ببراءة مريم، وختم الأنبياء بمحمد صلى الله عليه وسلم، وجعل أمته هي أفضل الأمم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما الحرف للناظرين يرقم. يا رب صل وسلم عليه ما أحرم الحاج من يلملم. إلهي صل وسلم عليه ما تنزهت عن العمى والصمم. يا رب صل وسلم عليه والآل والأصحاب من حبهم محتم. إن خير الكلام كلام الله، وخير الملل ملة إبراهيم، وخير السنن سنة محمد، وخير الهداية هداية محمد، وخير العلم ما كفى ووفى وعم ونفع، وبئس العلم ما كثر وألهى. أصلي وأسلم على نور قلبي حبيبي سيدي محمد بن عبد الله الذي أكرمه ربه بعموم الرسالة واجتباه، صلاة وسلاما دائمين متلازمين متلاصقين إلى يوم نلقاه. وبعد، أيها الإخوة الكرماء وساداتي الفضلاء، أوصيكم ونفسي الضعيفة الحقيرة المذنبة بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله تعالى قال ولبئس مثوى المتكبرين. Ndugu Waislamu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukirimu uhai na afya njema tukaweza kuhudhuria hapa. Ninamwombea rehema na amani kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ametufundisha kuja hapa. Sisi tuko msikitini hivi sasa kwa ibada hii ya Ijumaa kwa sababu ya ualimu alioufanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ninawahusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe kwanza, kwa sababu mimi ni dhaifu na mnyonge zaidi yenu, na nafsi yangu mie ndiyo mbaya na chafu kuliko zenu. Kwa hivyo ninajihusia mimi kwanza, kisha nawahusieni na nyie wenzangu, tumche Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa fi taqwallahi salahu dunya wa din, kufaulu kufanikiwa duniani na akhera, Mwenyezi Mungu amekuweka kwenye jambo moja tu linaitwa takwa Allah. Anayemcha Mwenyezi Mungu ndiyo amefanikiwa. Khutba yangu ya leo ambayo Mwenyezi Mungu amenipa ilhamu nije kuzungumza nanyi mchana wa leo.
Nikikuombeni kuniazima masikio yenu ya moyo, kwa sababu masikio yako aina tatu hapa duniani. Kuna aina tatu za kusikia, na nina uhakika aina zote hizi tatu humu msikitini hivi sasa zimo, lakini aina mbili hazifai. Aina moja tu ya kusikia ndiyo inayofaa, na hiyo hasa ndio ninayoiomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba ametutilia anasiri nyingi, lakini katika baadhi ya anasiri hizo ametupa usikivu, ametufanya tuwe tunasikia. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin naktalihi faja'alnahu sami'an basira. Ametufanya Allah tuwe tunasikia, lakini usikivu ni wa aina tatu. Famina nasi fina man khuliqat udhunuhu ala hay'ati dirri, yuko mtu kati yetu hapa ameumbwa sikio lake na umbile la bomba. Adiriyu, bomba, sote tunafahamu bomba. Bomba ni ala, ni chombo ambacho mara nyingi kinakuwa kimetobolewa pande zote mbili. Yuko mtu sikio lake liko hivyo. Bomba, ukichukua maji ukayamimina kwenye bomba upande mmoja, haya maji yatatokea upande wa pili, itakuwa mule ndani ya bomba hayawezi kukaa. Na kuna mtu sikio lake lina sura hiyo, ni kama bomba. Kitakachoingia kwenye sikio lake upande mmoja kitatoka na sikio la pili. Lakini uzuri wa bomba ni mmoja tu, ukimimina maji kwenye bomba hata yakitoka kutabakia balali, utabaki ubichi ubichi kidogo mule kwenye bomba. Mtu wa aina hii akitoka nje, ukimuuliza hivi, leo umesikiliza nini? Leo umeelewa nini? Atasema nimesikia mengi, lakini kusema kweli yamenipita pita, lakini nakumbuka tu tulitajiwa masikio. Ni ule ubichi ubichi kidogo uliobaki, lakini mambo yametoka yamekwenda zake. Kuna mtu sikio lake liko hivyo. Hili ni sikio baya, na Waislamu hatufai kuwa na sikio la aina hii, na Mwenyezi Mungu atukinge nalo. Aina ya pili ya sikio ni mbaya kuliko hii ya kwanza. Man huwa khuliqat udhunuhu ala surati albid, kuna mtu sikio lake limeumbwa kwa sura ya yai. Albid, sikio la mtu ni kama yai. Wa kullukum ta'lamuna jayidan laisa lilbidhi babun wala nafidha, yai halina mlango wala halina dirisha. Labda mayai ya huku Mbeya, lakini mayai ninayoyajua mimi hayana mlango wala hayana dirisha. Na kuna mtu sikio lake liko na sura hiyo. Ukisema utakalosema, linapiga katika kuta za mwili wake, kichwa chake, yanaanguka chini, hapo haondoki na kitu hata kimoja, kwa sababu hakuna mlango wala dirisha la kupitia unachomwambia. Hao ni watu. Akitoka nje muulize tu, leo uliswali Ijumaa? Naam. Khutba uliisikiliza? Ndiyo. Hebu niambie umeambulia nini kwenye khutba ya leo? Atakwambia mimi nilikuwepo msikitini na shekhe nilikuwa namuangalia, kusema kweli kasema mengi sana, lakini mimi sikuambulia hata moja. Yaani nimeona tukasimama, nilikuwa namtazama, hata moja sina. Ukisikia hayo maneno ujue huyu sikio lake ni yai, hapaingii kitu mle. Hili ni baya kuliko la mwanzo, na Mungu atukinge na masikio ya aina hii. Aina ya tatu ya sikio, man khuliqat udhunuhu ala surati alqada, yani alkub. Yuko mtu sikio lake limeumbwa kwa sura ya kikombe, alqada, glass, yani sikio lake ni kama kikombe. Kikombe tunakijua kawaida ya umbo la kikombe au glasi inakuwa na tundu upande mmoja tu, lakini upande wa pili kumezibwa, na kwa hiyo kuruhusu kinachoingia kwenye glasi kiweze kukaa. Hili ndiyo sikio ambalo anatakiwa kuwa nalo Muislamu. Muislamu usiwe na sikio la bomba, Muislamu usiwe na sikio la yai, Muislamu ukae na sikio la kikombe, ili iwe sikio lako linaruhusu kubaki yale ambayo unaambiwa. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe masikio ya aina hii. Wa ila kama Masikio ya hivi, tutasikiliza maneno ya Mungu, tutasikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa maisha yetu yote, na mwisho wa siku tutaishia motoni, kwa sababu itakuwa tumesikia na hatukufahamu. Na ujumbe wa Allah haukuja duniani usikilizwe tu, umekuja usikilizwe, ueleweke na ufanyiwe kazi. Sasa atakayefanikiwa ni mtu mwenye sikio la vikombe, sikio la ndoo, wa hakadha. Mwenyezi Mungu atubarikie masikio ya aina hii. Kwa nakuombeni mnipe masikio hayo, hasa ili sikio la tatu, ili mchukue nitakalokupeni leo. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala, nimekuja kuwaambia ndugu zangu wa Mbeya, nyie pamoja na mimi mwenyewe na mtu mwingine yoyote atakayetusikia popote kwenye hii dunia, nimekuja kukutangazieni kwamba nyinyi nyote ni wagonjwa, kullukum mardha. Yani hapa mbele yangu simuoni mtu mzima, nyote wagonjwa, nyie pamoja na mimi. Tulichotofautiana ni kiwango cha ugonjwa tulionao, lakini hapa hakuna mtu mzima kabisa. Sasa unaweza ukastaajabu, mimi naumwa nini? Shekhe ananiambia mimi naumwa kitu gani? Baadhi yenu hapa mnao utaratibu wa kwenda hospitali mara kwa mara kwenda kupima afya zenu, na pengine jana tu au juzi ulikwenda hospitali ukapimwa na daktari akakuthibitishia, bwana, huna tatizo lolote, we ni mtu salim sahihi jismi, ukashukuru alhamdulillah. Nataka nikwambie waziwazi, biduni takakui wala tazazui wala tanhad. Nataka nikuthibitishie daktari huyo mwongo. Daktari alokwambia wewe huumwi ni mzima, huyo ndio daktari muongo kushinda wote. Awe ni wa hapa Mbeya, awe wa Dar es Salaam, awe wa Ulaya, awe atakayekuwa, akikwambia huumwi amekudanganya. Wewe unaumwa, isipokuwa linalohuzunisha hujitambui kama unaumwa. Na shari kubwa sana ya mtu anayeumwa ni pale anapokuwa hajijui kama anaumwa. Ukiwa mgonjwa, walasta tadri annaka marid, anta ala aswai hali, wewe hali yako si nzuri, kwa sababu utakuwa hutafuti taratibu za kujitibia. Na magonjwa ni kiumbe, huwa yanakuwa. Kuna siku ugonjwa wako utakuwa mkubwa kiasi kibaya sana. Nyote mnaumwa, mimi pamoja na nyie. Eneo hili hawasalimiki vijana, vijana wote mliokuwa humu mnaumwa hivi sasa. Hawasalimiki wazee, watu wazima wote mlioko msikitini hakuna mzima, nyote mnaumwa. Hawasalimiki wanawake, wanawake wote wagonjwa, tena wanawake hali yao mbaya mno kwenye maradhi, afadhali kidogo wanamume. Kuna watu nawaona msikitini humu wanahesabika ambao hawajaanza kupata maradhi haya, ni watoto wadogo wasiofika miaka 15. Wao nawaona kama maradhi haya bado hayajawapata, lakini wanaambukizwa taratibu. Mliobaki wote mnaumwa. Nani aliyetangaza ugonjwa wenu? Maradhi yenu kayaeleza nani? Ambayo maradhi yenu na ndiyo maradhi yangu mimi. Sote tunaumwa biduni istithna, sote tunaumwa. Aliyetutajia kwamba si tunaumwa ni daktari bingwa, ni daktari aliyethibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni daktari ambaye udaktari wake falaisa lahu majalun lishak, ni udaktari usiokuwa na nafasi ya kuutuhumu. Madaktari waliobaki wengine mara nyingine hutuhumiwa, anaweza kukupima alafu akakutajia tofauti na alichoona, na akikupima atatumia mashine. Siku nyingine mashine za vipimo hukosea majibu. La, daktari anayetaja ugonjwa tulionao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume ndio daktari aliyethibitishwa, na mimi nitakuthibitishieni udaktari wake. Daktari huyu alikataa daktari mwingine, yaani daktari Mtume alikataa, alikuwa hana haja ya daktari. Nyinyi si mnafahamu wengi wenu, alipopeleka barua kule Masri kwa mfalme Mukaukis Yaduuhu ila alislami. Mtume alikuwa akiandika barua kuwapelekea wafalme wa dunia ili wasilimu, na mmoja ni Muqawqis adhimi Misra, alipelekewa barua na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muqawqis radda raddan jamilan, akatoa majibu mazuri, ala annahu sayuslimu fil aam alqabil. Akawaambia wajumbe, rudini kwa bwana Mtume, nimepokea ujumbe wake, nitasilimu mwakani. Hawa wajumbe walikuwa ni watu wawili. Huyu Muqawqis akatoa zawadi 10 apelekewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi zawadi 10, 8 ni vitu na 2 ni watu. Zawadi ni 10, lakini zawadi zile 2 ni wanadamu na wao ni zawadi, na 8 ni vitu. Sina lengo la kuingia kueleza zawadi hizo, lakini katika hawa watu ambao pia nao ni zawadi, mmoja anaitwa Mariatul Qibtiyya. Huyu ni mjakazi. Muqawqis katoa mtumwa wa kike ili aende kwenda kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na zawadi ya pili ni daktari. Muqawqis kasema hadha tabibu yualiju sihhata Muhammad, ni daktari huu nampeleka, kazi yake ataangalia afya ya bwana Mtume. Zawadi zilipomfikia Mtume zote 10, vile vitu vinane vyote alipokea, hakukataa hata kimoja. Hawa wanadamu wawili, mmoja daktari, mmoja mfanyakazi. Mtume alimchukua mfanyakazi, alimchukua Maria al-Qibtiyya ambaye baadaye alitangamana naye akazaa naye mtoto Ibrahim ibni Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuja kuwa mjakazi wake baadaye. Daktari alimkataa, alimwambia irji ila rabbik, irji ila sayyidik wa qul lahu la hajata lana ila tabibi, rudi kwa mtu alokutuma bwana wako, nenda kamwambie sisi Waislamu hatuna haja na daktari. Mtume hamtaki daktari. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anaujua uzima, anaijua afya, anajua lipi lifanywe na Muislamu awe na afya nzuri. Daktari alishangaa sana. Mwanadamu kwa tabia yake lazima kuna siku ataumwa, atapata maradhi, na haya maradhi yanataka kutibiwa, na ruhusa ya kutibiana ameitoa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tadawau ibadallah fa inna Allah lam yunzil da'an illa anzala ma'ahu dawa. Mtume katoa ruhusa tutibiane, mbona anasema sisi hatutaki daktari? Yule daktari alishangaa, akamwambia lima wa kaifa ya Rasulullah, kwa nini hamtaki daktari? Mtume akatoa jawabu, jawabu hiyo ichukue, nenda kamwambie nduguyo, mpelekee mkeo, jirani yako, wa kullu man tuhibbuhu, na kila unayempenda, nenda kampe jawabu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Madha qala sahibul khuluq, Mtume alimwambia daktari, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba'u. Rudi bwana, si hata daktari, sisi ni watu hatuli mpaka tuone njaa, na tukila hatujazi tumbo. Kwa maana hiyo hatuna haja ya daktari. Amerudi yule daktari kwa Muqawqis, fa akhbarahu alqissa, akasema lakad ba'athani ila rajulin kad ja'ala tibba kullahu tahta amraini, umenituma kwa mtu wa ajabu, sijawahi kukutana na mtu aina hii. Ameufanya udaktari wa dunia nzima hii umekaa kwenye mistari miwili tu, mistari miwili tu ndio uzima wa mwanadamu. Nahnu qaumu la naakulu hatta najua, sisi ni watu hatuli mpaka tuone njaa. Hatii kitu tumboni Muislamu mpaka kwanza aone njaa. Wa idha akalna la nashba'u, na tukila sisi hatushibi tukajaza tumbo. Maradhi tele tulionayo hayo ya kawaida, ukiacha tuliyokusudia leo, chanzo chake ni vyakula na vinywaji tunachokula. Alimamu Ghazali amesema fakullu min ad-da'i ma tarahu yakunu mabdahu min at-ta'ami wash-sharabi, maradhi mengi unayoyaona duniani chanzo chake ni vyakula na vinywaji tunavyokula, na hasa kutokula au kula kwa kuacha utaratibu. Kwa hiyo Mtume hakutaka daktari kwa sababu Daktari ni yeye mwenyewe. Na Muislamu ukiishi hivyo, huli mpaka uone njaa, na ukila hujazi tumbo, utaishi healthy, utaishi na afya ya ajabu sana. Maana yake Mtume Muhammad hana haja ya kumwambia mtu uongo katika huu ulimwengu. Sasa sote tunaumwa. Daktari akikwambia huumwi, atakuwa anapingana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Madha yaqulu al-Mustafa? Mtume anasemaje ndugu Waislamu? Anasema daukum dhunubu, daukum adhunubu, ugonjwa wenu ni dhambi. Sisi tunaumwa na Mtume kautaja ugonjwa akasema maradhi tulionayo ni maradhi ya dhambi. Daukum dhunubu, ugonjwa wenu ni dhambi. Mtume dhambi kaziita ugonjwa. Ikisha kuwa kumbe kwa lugha ya Mtume dhambi ni ugonjwa, anasalimika mwanadamu gani na ugonjwa huu? Nani mzima kwenye haya maradhi ya dhambi? Kuna watu ikiwa zile dhambi alizonazo dhambi zake watageuzwa wawe watu, yani yale madhambi uliyoyachuma yabadilishwe dhambi moja moja wawe wanadamu, halafu waambiwe nyie watu jipangeni nyuma ya bwana wenu. Hizi dhambi ni nyinyi watu, jipangeni nyuma ya aliyekuchumeni. Kuna mtu ana msururu wa watu kutoka hapa mpaka Dar es Salaam wako nyuma yake. Mwingine ana madhambi yanafika Afrika ya Kusini, mwingine wanadamu watafika Marekani ambao ndo dhambi zake. Daukum dhunub, ugonjwa wenu ni dhambi. Na utaona ugonjwa huu tumetofautiana ukubwa wake. Kuna mtu leo kwa ugonjwa wa dhambi hali yake mbaya sana, tabanun haluhu, yuko mtu ana madhambi la yuhsihi kitabu hafidh, hayawezi kudhibitika kwa hisabu, na sote tunajijua. Mwenyezi Mungu ametuambia balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, kila binadamu anajijua. Wewe uliokaa hapa unajijua, ukoje unajijua, una madhambi kiasi gani unajua, unayoyafanya usiku na mchana, wallahi unajijua, na utanielewa kwamba we sio mzima kama ambavyo na mie sio mzima. Sote hapa wagonjwa, na ugonjwa wetu ni dhambi. Sasa ugonjwa unayo madhara, yaani ugonjwa wote ukiupata, subiri madhara yanayotokana na huo ugonjwa. Na dhambi ni ugonjwa. Ugonjwa ukishatokea wa dhambi, ambayo ndio ugonjwa wetu, madhara yake ni mengi mno, na wala haitoshi kuyahesabu kwenye hivi vidakika vya hutuba, lakini toshekeni na madhara manne. Nataka nitaje madhara manne yanayotokana na ugonjwa wa dhambi. Tumeyahesabu madhara ya dhambi yanafika idadi yake 491, madhara yanayompata mtu kwa kuishi na ugonjwa wa dhambi. Toshekeni na manne. La kwanza, dhambi zikikuzidi, yaani una vithawabu vidogo lakini madhambi ndiyo mengi, na hiyo ndo hali yetu leo. Madhara ya kwanza, adamu ijabati dawa, unaishi ukiwa dua zako hazitakiwi. Ukikithirisha mzigo wa dhambi, utaomba dua mpaka uchoke, na Mungu dua zako hataki. Mwenyezi Mungu hapokei dua za watu waliojaza mifuko ya dhambi. Na haya sio maneno yangu, ni aya katika Suratul Maida. Yakulu subhanahu wa ta'ala, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vingine Mwenyezi Mungu anapokea ibada na maombi ya watu wanaomwogopa, wale wanaomhofu Mola wao, hao wakiabudu, hao wakiomba, hao ndio watu dua zao zinapokewa. Madhambi yakikithiri, utaona dua hazijibiwi. Na haya madhara nyote ni mashahidi. Madhara ya kutojibiwa dua zetu leo, kila mtu anayeshuhudia. Walikuweko watu katika hii dunia, walikuweko watu hapa duniani, na usiseme duniani nje, hapa hapa Tanzania, wakiinua mikono wakamwambia Mungu jambo lao, Mwenyezi Mungu analitimiza muda huo huo. Walikuwepo duniani na Tanzania walikuwepo. Mtu mmoja kule Kenya, Mambrui, watu wamelalamika bahari ikija inavuruga makazi yao, yani bahari inazaa mafuriko.
Akatoka bwana mkubwa anaitwa Taha Mashhuri al-Haddad rahimahullahu ta'ala, akenda Mambrui akamlalamikia, akenda kaa kule ufukweni usiku, na mimi nimefika mpaka alipowekewa kiti chake. Baadaye karibu na alfajiri amerudi, anawaambia kuanzia leo bahari haitovuka. Amepiga mstari, anasema mimi na Mungu tushaelewana, tumeshaelewana na Mola wangu, bahari haitovuka hapa. Na toka miaka hiyo mpaka leo bahari haijafika kwenye mstari wake. Walikuweko watu hao. Nyinyi mnaomba dua mara ngapi? Dua zetu hazivuki kwenye vichwa vyetu. Iko dua sote tunaijua, inaitwa dua shamilun jami. Ni dua inayoenea kwenye kila kitu na kila mmoja hapa anaijua. Inasemaje? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua hii ukiomba ikijibiwa, umeshafaulu duniani na akhera. Ni dua imekusanya kila kitu, kila zuri unalolihitaji. Ukiomba dua hii limehusika. Haya, dua hii tunaomba kila siku. Fa aina alhasana allati tad'una Allah iyaha kulla sabahin wa masaa, hiyo hasana iko wapi? Bwana mmoja nimemuuliza, we ukisema rabbana atina fi dunya hasana huwa unakusudia nini? Yaani hiyo hasana unayoikusudia Mungu akupe ni kitu gani kwani? Akanambia ni pesa. Mimi kwangu hasana ni pesa. Nikimwambia Mungu atina fi dunya hasana, nina maana Mungu anipe pesa. Nikamwambia sawa, umeomba dua hii kuanzia lini? Akanambia Mungu atarara usabian, toka naingia kwenye bale kila siku namwambia Mungu maneno haya. Leo una umri gani? Anaambia nina miaka 55 sasa hivi. Benki una pesa kiasi gani? Maana hasana yako ni pesa, na umeomba dua hii kwa miaka zaidi ya 40. Benki una shilingi ngapi? Anaambia mimi similiki hata akaunti ya benki yenyewe. Nikamwambia sasa dua zako hazijibiwi. Moja ya madhara ya ugonjwa wa dhambi, ndugu Waislamu, ni kutokujibiwa dua. Ukikithirisha madhambi, Mwenyezi Mungu dua zako hataki, na hiyo ndio ishara utaona tunaomba sana leo, lakini tunayaomba hayawi. Tunaomba mengi sana na hayawi. Madhara namba mbili ya ugonjwa wa dhambi, madhara ya pili ya ugonjwa wa dhambi ni kupunguziwa kiwango cha riziki yako. Kila ukikithirisha madhambi, Mungu anaibana riziki yako, na hasa ukiwa Muislamu, bora ukithirishe madhambi ukiwa kafiri. Ukiwa ukafirini uko fanya utakalo na Mungu atakupa utakayo, anakusubiri motoni siku ya Kiyama. Lakini madhali umekiri Allah ndo Mola wako, umekubaliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maasi huachi, unakusanya madhambi tu, riziki zako utanyimwa. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema inna rajula la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, mwanadamu mtu ananyimwa riziki kwa sababu ya madhambi anayoyachuma. Madhambi yakiwa mengi, utaona maisha yako ni ya tabu hapa duniani na akhera. Na Qur'ani imesema vipi? Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhankan wa nahshuruhu yawma alqiyama a'ma. Ya tatizo la pili la madhara ya dhambi ni riziki kuwa za tabu, na ili kila mtu anaona hapa, kila mtu hapa analia na ukali wa maisha, mpaka mmepata lugha mnasema hivi, vyuma vimekaza. Kila mtu anatangaza vyuma vimekaza. Hivi vyuma vimekazwa na madhambi tunayoyafanya, na grisi ya kuvilainisha vyuma ni kupunguza madhambi na kuyawacha na kurudi mlangoni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki zinazuiwa kwa sababu ya wingi wa dhambi. Haya ni madhara namba mbili. Madhara ya tatu ya dhambi ni moyo kuwa mgumu. Alqalbu yakunu kasian, moyo wa mwanadamu anayechuma madhambi tu anajaza, huyu moyo wake unakuwa ni mgumu sana, na ugumu wake utauona kwenye moyo huo. Shari zinapokewa upesi kuliko anapopokea kheri. Na haya sio maneno yangu, ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha adhnaba al-abdu dhanban nukita fi qalbihi nuktatun sauda wa hakadha hatta yaswadda alqalbu kullu, hatta yaswadda alqalbu kulluhu, wa dhalika huwa ar-ran fi qawlihi ta'ala kalla bal Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mtu akifanya dhambi moja tu, idha adhnaba al-abdu dhanban, akifanya mtu dhambi moja tu, nukita fi qalbihi nuktatun sauda, kunapigwa kijimuhuri hapa kwenye moyo, kunatiwa kidoti cheusi moyoni. Ukirudia dhambi ya pili unatiwa kidoti kingine, ukifanya dhambi ya tatu unatiwa kidoti cheusi. Wa hakadha hatta yaswadda alqalbu kulluhu, na ndio hivi mpaka moyo wote unakuwa mweusi. Kuna mtu hapa ana moyo mweusi kuliko mkaa, kwa sababu moyo ushajaa madhambi, afadhali lami ni nyeupe. Ikishafika kiasi hicho, ndugu Muislamu, haingii kheri tena. Ukitangaziwa kuna muhadhara wa Kiislamu, yuko mwanachuoni anataka kuzungumza sheria, roho yako nzito, ah bana, na majukumu bana, na wahi dukani bana, hivi unazo udhuru nyingi sana. Lakini ukiambiwa hivi leo Simba na Yanga wanakuja kucheza hapa Mbeya, we utakuwa ndo mtu wa kwanza kufika uwanjani. Yaani yale maovu roho yako inakimbilia upesi, yale mazuri roho yako ngumu mno. Hayo ni madhara ya kukithirisha dhambi. La mwisho katika madhara ya dhambi ni kwenda kuingia motoni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atukinge na moto sote. Madhambi ndiyo chemchemu miongoni mwa chemchemu za kutupeleka motoni siku ya Kiyama. Isomeni pamoja na mimi aya nambari 152 sura ya 20, Suratu Taha. Yaqulu al-Haqqu tabaraka wa taala, man ata rabbahu mu'minan, man ata rabbahu mujrima fa inna lahu nara jahannam la yamutu fiha wala yahya. Atakayemuendea Mola wake siku ya Kiyama mujrima, ana madhambi. Ukifika kwa Mungu una begi la madhambi. Mungu asema fa inna lahu nara jahannam, utakakopelekwa ni kwenye moto wa jahannam, la yamutu fiha wala yahya. Na humo motoni utakuwa na uhai hauna tafsiri, hayatun ghairu mufassara, ni uhai hautambuliki. Uhai wako leo unatambulika, motoni kuna uhai hautambuliki, kwa sababu kuna vitu viwili tu Mungu kaumba. Ameumba uhai na kifo. Khalaqa almauta wal hayata, Allah kaumba uhai na kifo. Hauwezi ukawa navyo vyote viwili kwa wakati mmoja. Yaani hapa ulipokaa uwe hai na wakati huo huo uwe umekufa, hayo hayawezekani. Ukiwa hai maana yake wewe sio maiti, na siku ukifa maana yake wewe hauko hai. Lakini motoni yatakusanyika yote, yaani kwa wakati mmoja wewe hauko hai na wala hujafa. Uhai huna na kifo huna, sasa unaitwa nani? Yaani mtu ambaye haitwi maiti na haitwi hai. Watu wa Mbeya mtanisaidia nikiondoka, anaitwaje? Yaani ukiwa hujafa na wakati huo huo hauko hai, wewe unaitwa nani? Mtu wa aina hiyo ndiyo mkazi wa motoni, akifika kwa Mungu ana madhambi. Namuomba Mungu atutakase na madhambi. Ugonjwa wenu ni dhambi, maradhi tulionayo sote ni dhambi. Ukitoka hapa ukawaambia watu wote unaokutana nao, mwambie ndugu yangu, wewe mgonjwa, una taarifa kuwa unaumwa? Atashtuka, anaumwa nini? Maana siku hizi kusema wagonjwa, mtu anawaza corona, anawaza, ukimwambia acha mawazo hayo ya kijinga, mwambie wewe unaumwa dhambi, maradhi yako ni dhambi, mueleze ajue, mkumbushane hivyo. Sasa kila ugonjwa una dawa na maradhi ya dhambi yana dawa. Dawa yake nini? Ndiyo hutuba yangu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Man yati rabbahu mujrima fa inna lahu nara jahannam la yamutu fiha wa la yahya wa man yatihi mu'minan qad 'amila as-salihat fa ulaika lahum ad-darajatul 'ula jannatun tajri min tahtiha al-anhar wa dhalika jazaa'u man tazakka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat.
Tubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah amama alqimmati fi albalaghi anillah walhidayati ila Allah wadda'wati ila Allah wa isali arrahmati wa taysiri sabili ila alwusuli ilayha. Alqimmatu fi kulli dhalika huwa Muhammad bin Abdullah man bihi khussisna wa muyyizna wa kunna khayra umma wa alimna anna risalatahu la takhussuna, la takhussu ahla Makkah wala ahla al-Hijaz wala ahla al-Yaman wala ahla al-Sham wala takhussu al-Arab wala takhussu man fi zamanin duna akhar, bal hiya ar-risalatu al-kamila allati ja'at min 'indi rabbil alamin ila jami'i al-mukallafina fil 'alam, mabdaha tayha ar-rahmati lil 'alami wa ma fihi, fahamdan li rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmatin wa dayajir ila nuri islamin wa ilmin wa hikmatin wa yumnin wa imanin wa khairi awamir. Fasalla Allahu tabaraka wa ta'ala ala abdihi al-Mustafa as-Sabbar al-Mujtaba al-Mukhtar alladhi kana yantafi'u bi barakatihi al-abrar wal-fujjar, wa ala alihi al-akhyar wa ashabihi al-athhar wa ahli baitihi al-anwar hamalat al-asrar an-nujum az-zahira wa man tabi'ahum ala al-athar, wa nahnu ma'ahum wa fihim برحمة الله تعالى إلى يوم الوقوف بين يدي الله تعالى في الدار. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, na wahusieni tena tumche Allah na kwamba tujue tunaumwa sote wagonjwa, lakini walhamdulillah kila ugonjwa una dawa yake. Ikiweko dawa na mtu anaumwa, litakikanalo ni kushughulika kutumia ile dawa. Hamuoni baadhi yenu mkienda hospitali mkapimwa, Allahu yutikum al-afya, mkipimwa utaambiwa bwana unaumwa presha, una maradhi ya sukari, utapangiwa na daktari miko ya mambo ambayo huruhusiwi kutumia. Kuna baadhi ya watu humu mmeshakatazwa kula sukari, baadhi yenu mmekatazwa kula chumvi, kuna watu humu hamli mafuta kwa maelekezo wa daktari wa kibinadamu. Sasa kuna maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, daukum dhunubi ma huwa dawa ayuha ahibba. Mtume kaitaja dawa kwenye hadithi hiyo hiyo, daukum dhunubu wa dawaukum listighfaru. Dawa ya ugonjwa wenu wa dhambi ni kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hakuna dawa ya dhambi zaidi ya kurudi kumwambia Mwenyezi Mungu nisamehe. Dawa hii ndiyo dawa ya ugonjwa wa dhambi, na imethibiti. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye alikuwa hana dhambi kwa sababu kabla hajafanya dhambi zishafutwa. Qala Allahu ta'ala, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume kabla hajafanya kosa lishafutwa, kwa hiyo akilifanya lishasamehewa kabisa. Licha ya utukufu huo, Mtume alikuwa anatumia hii dawa mara 70 mpaka mara 100 kwa siku na hana dhambi. Yaani kwa maradhi ya dhambi Mtume sio mgonjwa. Mgonjwa ni mimi na wewe. Huyu mzima ambaye hana huu ugonjwa alikuwa anakula dozi kwa siku mara 70 mpaka mara 100. Kwa lugha rahisi, Mtume alikuwa anasema astaghfirullah mara 70 au mara 100 kwa ikhtilafu ya riwaya. Mtume anasema istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi fa inni atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marra, wa fi riwayati sahihati almarwiya fa inni astaghfiruhu kulla yawmin mi'ata marra. Asiyekuwa na dhambi anaomba msamaha mara 100 kwa siku. Wewe mwenye maradhi hata mara 5 kwa siku hazifiki. Yaani wewe astaghfirullah mdomoni zikihesabiwa mpaka jioni hazifiki 10, na maradhi yamekuzidi. Alokuwa hana ugonjwa anatumia dawa, wewe mgonjwa taabani, dawa hutumii. Ayuha alikhwa alafadil, daukum dhunubu wa dawaukum alistighfaru. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda anil khulafai ar-rashidin hummat al-islam al-khalifati sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa tali al-kitab wa jami'i al-Qur'an man istahyat minhu malaikatu ar-Rahman أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ستة الباقين المبشرين لهم بالجنة طلحة الفياض والحواري زبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نكس أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين يا أرحم الراحمين. فرج المسلمين في كل زمان ومكان يا رب العالمين. اللهم ربنا أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، وأنت حافظها وناصرها على من عاداها. اللهم ارزقنا جميعا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما برحمتك يا أرحم الراحمين وبجودك يا أجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول